Dr. Khalid ameyasema hayo wakati wa hafla fupi iliyoandaliwa na ubalozi wa watu wa China uliopo Mazizini. Amesema vijana ndio tegemeo la taifa, hivyo wanapaswa kujituma kwa bidii ili kuleta mabadiliko. Ameitaka serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kuja kuwekeza zaidi Zanzibar, hasa katika sekta ya uvuvi, utalii, viwanda ili kusaidia harakati za kukuza uchumi wa Zanzibar.
We need to invest very deliberately. You cannot just achieve an education without investing, without laboring for it. So you have to invest, take hard work, build your skills. That's why you can become an educated person. As a capital, it reflects the accumulation in knowledge to the working age group in a society. So if you have educated people in a society, that's a sign.
Naye balozi mdogo wa China Bwana Xie Xiaowu amesema vijana waliopatiwa elimu hiyo watabadilika kutokana na ujuzi waliopewa na kujenga jamii kwa ujumla.
在中国学习经历，在桑岛工作交流的机会。我谨代表中国驻桑给巴尔总领馆，向前来参加招待会的财政部部长穆罕默德博士及其他官员、学员代表。
Nao vijana walioshiriki katika mafunzo huko nchini China wamesema China imepiga maendeleo makubwa zaidi hasa katika sekta ya uchumi na kuimarika kwa utamaduni wao, hivyo nao Watanzania wanapaswa kuiga ili kuendelea katika nchi za Kiafrika.
Honorable Guest of Honor, the readiness of China to share the developmental experiences and guide us as a nation to achieving this is quite remarkable.
The China and Zanzibar has historical friendship initiated by our beloved father of our nation, late Mao Zedong, and late Abeid Karume and Mwalimu Nyerere from Zanzibar, Tanzania. We are now so proudly on moving ahead this friendship.
Ripoti Fatma Mzee wa ZBC.